Ndani.
Ah, kuna nini asubuhi?
Asubuhi watu wanakula nini ndani?
Wanakula nini? Jana nilikuachia pesa, iko wapi? Imeisha.
200 ni za tosha eh.
Wewe kwa hiyo unaona kama haitoshi, si pesa.
200 itoshi na saa hii. Na hii maisha ya juu saa hii mtu hiyo 200 ishaisha tayari.
Kwa hiyo wataka nifanyeje mama? Maanake pesa mimi ninapokupa upige mahesabu yako, mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa nikasukuti, nikasukuti, nikajua pesa inatumika vizuri barabara kabisa. Imeisha mama.
Imeisha hiyo pesa kule ndani. Mtoto anakula nini? Mtoto anaumwa, ni mgonjwa. Hamna kitu na lazima apate kitu cha kukula.
Wewe niache bana, kama vipi mimi nawahi kwenye mishemishe zangu. Nikahangaike, nikahangaike, nijue itakuwa vipi jioni. Sawa mama? Tumeelewana? We kama vipi leo nivumilie, njaa ikizidi sana, maji moto na baridi, maji moto na baridi, sawa? Mimi nawahi mama.
Sasa unawahi vipi kule? Mtoto anafaa kule. Hamna chochote.
Nimekwambia kwamba leo ni maji moto na baridi, shindieni hicho mama, mimi nawahi na nitarudi baadaye nikipata kitu nitakuja mama.
Mtoto hawezi na hawezi kunywa maji tu moto, anaumwa.
Nimekwambia nivumilie, kwani unisikii? Nivumilie mama, nivumilie. Vipi? Muda uniruhusu mama, sawa?
Hey, Mungu wangu. Hey, mwanaume gani ulinipa? Matatizo kila siku, achi kitu chochote. Mimi nimechoka. Hey.
Kayu yu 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 yu. Mama Milka yu yu yu. Ah, pombe. Leta pombe. Ah, siwezi pombe. Leta pombe. Ah, pombe. Leta pombe. Ah, shamba yangu hiyo. Nakupenda sana sana shamba yangu. Sijui nikuuze kidogo. Kila mara nalewa kwa raha zangu. Sio kama yule mwanamke kule. Mwanamke kichwa wazi. Ila wewe shamba nakupenda sana sana. Ila wacha nimcheki mdogo wangu anipe pesa. Asiponipa na kuuza kidogo, maana kazi yangu ni kuponda raha. Kazi yangu ni kuwenye. Una bahati na kuuza wewe, na kuuza. Mama Milka yu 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 yu. Mama Milka yu yu yu. Ah. Pombe. Leta pombe. Siwezi bila pombe. Leta pombe. Raha, maisha jamani. Raha tupu kupendana, lakini naishi na kunguru. Ah. Bro, afadhali nimekupata bwana mdogo wangu. Hali gani?
Salama.
Salama pia mimi mwenyewe nashukuru Mungu.
Bro, nina haraka, nina haraka. Ulisema kilichokuleta kwangu.
Matatizo gani?
Matatizo kaka.
Kwa nyumbani kwema?
Sio kwema kabisa.
Bibi yuko salama?
Shemeji iko salama, shemeji yako iko salama, lakini tatizo mwanangu mgonjwa.
Na tatizo nini? Kama mbona hukunipigia simu?
Si mwenyewe ningekupigia wapi mjomba, simu nimeuza kwa sababu ya matatizo.
Alafu jana nakupigia simu, kuna dili ilikuwa imetokea, haukupatikana. Hupatikani bro, mbona uvivu?
Sio uvivu mjomba, elewa.
Nieleweshe kwa sababu sina muda kabisa.
Ni matatizo tu yamenikumba. Mtoto mgonjwa, simu ni yenyewe nimeuza huku. Nimeuza hii huku tu na.
Matatizo ya hela bro, nilikuambia wakati wazazi waliaga, waliachiwa shamba, mimi naye niliachiwa mjengo.
Huku. Kweli.
Angalia mjengo wangu nimeuendeleza, nimepata faida, nina gari, nimejiendeleza. Lakini wewe shamba unauza kila pesa unapeleka kwa ulevi.
Kweli. Sio hivyo mjomba, matatizo tu. Wewe kama vipi nisaidie.
Haya matatizo ungeepuka ikiwa ungetumia pesa zako vizuri. Mimi sitaki nikupe pesa uende kwa ulevi, unajipoteza bro.
Kama vipi nisaidie kwa yale ambaye amenikuta. Angalau mwanangu nimwangalie, maana hali siyo hali.
Sasa ikiwa mtoto ni mgonjwa, sina muda bro. Itabidi uchukue pesa hizi umfikishe hospitalini, kisha masuala mengine baadaye. Ikiwa kuna tatizo lolote, hakikisha umenipigia simu, sawa?
Ndiyo. Shukran sana kaka. Yaani Mungu akubariki.
Na uache ulevi bro, acha ulevi utakupatia.
Mungu akubariki. Ila we, shukran sana. Ila naye zinikaribisha kwake, yaani anajiona ashajikuta, ashajipata. Yes, sana. Ila na uoe nakwambia, uoe.
Sawa bro, wewe fika.
Mwenyewe nilikuwa na hela, shida hela gani? Mtoto mgonjwa wapi bana?
Baraka, Baraka.
Naam.
Nenda kanilete sabuni.
Iko wapi?
Uko hapo chini ya mlango.
Nimefika mwenye nyumba na leo kwa pesa zangu na sicheke na mtu yoyote. Ndani naishi na nokse. Amna hapa kama nalewa yani kama vipi mwanamke mwenyewe mpumbavu na wapelekea kazi ya kunywa maji moto na baridi, hicho ndo chakula.
Wapi ndizi zangu?
Ati nini?
Wapi ndizi zangu?
Acha kunisumbua haya mtoto bana, kama vipi pita picha hapa nyumbani kwangu.
Wewe mwanaume.
Kama vipi hapa ni kwangu tu, naishi mwenyewe navyotaka. Ndizi ndizi kitu gani?
Wewe mwanaume, mimi wewe nakusumbua wewe.
Haya, kuna nini na wewe? Kuna nini?
Yaani wewe umetoka huko na pombe zako umelewa, kuja hapo na msukuma mtoto kwa sababu ya makomba ndizi wewe.
Ndizi ndio kuniambia nini? Kama vipi wewe ungembaishia? Tu.
Ulikuwa umeniacha pesa wewe.
Pesa gani nilikupa 200? Kama vipi anaka umechoka? Kwenu siwataki bana, wasikia hata mambao utajua ujui.
Mimi nimekuchoka wewe mwanaume mimi.
Toka.
Nyamaza babangu, eh?
Niacheni na maisha yangu mwenyewe, nilee kwa starehe zangu.
Nitakununulia ndizi, eh?
Shamba nitauza kidogo kidogo mpaka kufa.
Nyamaza, achana babako mshamba yule. Nitakununulia ndizi.
Shenzi. Kwanza wewe mwanamke, njoo nipe chakula.
Wewe mwanaume wewe ulitoka hapa nani uliacha chochote?
Majibu hapa nyumbani kwangu ya mwanamke, si ndio? Nakuuliza, ndio majibu hapa nyumbani kwangu. Nataka chakula hapa kwangu.
Wewe ingia hapa ndani kuna maji moto na maji baridi ukunywe.
Kwa hiyo wewe ndio umenioa hapa ndani. Hizo zalau, hizo zalau bwana. Ninakuwasha mambao, nakumwaga hapa nyumbani.
Hebu jaribu uone. Hata nenda kwa nyumba. Aya, jaribu tuone. Pige sasa.
Kwa hiyo ataka kunijaribu mimi imani, si ndio?
Nipige, nipige.
Kama vipi nakutaka wewe mwanamke aleta ujinga hapa. Piga makofi hapa kwangu. Piga makofi. Una adabu wewe. Una adabu wewe. Kwenu. Paki vitu vyako kwenu. Yes. Kwenu. Pita ndani huko kachukua vitu kwenu. Kwenu.
Tena nakupata huko ndani nikukate mambao.